Leo tumeweza kufika Utange upande wa Barawa kuweza kuhakikisha ile display ambao tumekuwa tukiwatangazieni. Tuko pamoja na ambassadors wangu Bwana Lolan Kalu na Mzee Juma hapa na madam hapa. Nafikiri Lolan Kalu anaweza waambieni mengi ambao na Mzee Juma ambao tuko nayo leo.
Tunashukuru kwanza kuona kwamba Top Scent imefika vijijini, imefika mashinani kama tunavyozoea kuita. Kwa hiyo hapa tulipo ni mahala ambapo ukiangalia kama hakuna maduka, lakini ajabu ni kwamba Top Scent inapendwa na inanunuliwa sana. Dada, nadhani wewe ndio umeiagiza, unatuambiaje kuhusu Top Scent?
Top Scent Wagiriama wamependa sana, vijana, wamama, wazee, watoto pia wamependa Top Scent.
Ati nini? Haya, vikara uifadhe we.
Mimi warehemu.
Ah. Haya kuno ni hiko kuno.
Huku ni Barawa Utange.
Be kuno naona midzumba midzumba tu takuna maduka kavi.
Maduka kakula si manji sana Giriama, lakini
Taje mana dima makazi haka marashi.
Madima makazi haka mana gahendza sana, mana gahendza.
Hata vuhia samaki na mana dima makazi haka marashi.
Madima makazi haka.
Hata achuzi.
Madima makazi haka.
Hata shonea nguo. Kila mtu. Hata hosi kule.
Hata hosi kule.
Ewe.
Jamani, wametupiga tu nini? Kwa sisi tusije Kigiriama sasa.
Tunasema kwamba Top Scent ndio mambo yote na marashi yanapendwa sana, wavuvi watajipaka, wagema watajipaka, watu wakina washonaji nguo,
wenye kujenga, wajenzi.
Wajenzi wote wanakuja, na utaona kwamba huku hakuna maduka kama ulivyosema, lakini maduka yaliyopo wateja wanapenda marashi.
Sasa mimi nawaambia la mwisho, usiwe mkekaa. Huyu mama ni mke wa mtu, lakini hawi mkekaa, yani mke kakaa nyumbani kila kitu aletewe. Kajitoa, kaona kwamba kuna fursa Top Scent, akaifuata fursa ile. Leo tumemletea display.
Na usiwe mke, ni mawili hayo, usiwe mkeka na usiwe mkeka pia, kwa kuja kutandikwa na kukaliwa.
Haya jamaa, nasema asanteni sana. Tutaenda kupeleka tena upande mwingine display kama hii. Na wewe kama pengine unaitaka, usiogope kuja 001 na sisi tutakuwa ni wenye kukusikiliza. Asante.
Asante.